Ndugu mtazamaji, katika kipindi cha Wazee wa Busara, kipindi ambacho kinakujia siku kama ya leo na wakati kama huu. Kipindi chetu kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunataka kujua majina ya sehemu ambayo tunaishi, kwa nini yanaitwa hivyo. Sehemu ya pili tutazungumza maadili. Leo tuko Kijichi. Siko peke yangu, niko na Jangala Diungwa pamoja na Sefu Mbembe. Kwa nini kunaitwa Kijichi? Na kabla Kijichi kulikuwa kunaitwaje? Na watu wa Kijichi watu wa aina gani na wanapenda nini? Karibuni sana. Jangala, tuelezee kwa nini Kijichi?
Mimi Kijichi kwa kumbukumbu yangu Kijichi bwana ilikuwa na sifa nyingi sana, lakini sifa iliyotawala ilikuwa na alishi nzuri, nasikia, alafu mashao yalikuwa yanapendesha, yana nawili, hasa muogo, kwa sababu wakati huo ilikuwa watu sio wengi, wakazi sio wengi. Sasa kutokana na msitu ule na wanyama wengine walikuwepo pia, wanyama wakali, lakini hasa waliokuwa na kero sana ngelele.
Nani?
Ngelele
Ngelele ndo nini sasa?
Anamaanisha ngedere.
Ah.
ina maana wewe hujui ngelele,
Ngelele mimi sijui.
Twende Jangala.
unaona bwana. Sasa hawa ngelele ilikuwa ni wanasumbua sana, kila sao lililokuwa bichi, naona hawa wao walikuwa wanalisambulia muogo mbichi wanasambulia. Kulikuwa na miembe sana huku, miembe mbichi sanga kabisa wanasambulia. Mtu amepanda migomba yake ndichi hata haijakomaa wao wanasambulia. Kwa hiyo sasa watu wakasema, yani kule bwana chao lako likiwa yani kabla halijakomaa bichi tu linaarabiwa na ngelele, nyani, unanielewa?
Linaharibiwa.
Sasa watu wasema sasa, jamani, inakuwaje kama mashao lazima yawe mabichi eh? Sasa leo shao bichi linachambuliwa sasa. Kwa hiyo watu walikuwa wanapenda alishi
Eh?
wanaipenda alishi kwa sababu ina utuba, kila unachokipanda kina nawili, kina samili, lakini hesabu yake ndio hiyo, kwa sababu shao lolote lile bichi basi anapatikana nyama wa kufanya uharibifu wake.
Sasa Jangala, kabla tujaenda kwa Mbembe, umesema ndio hivyo sababu, si ndio? Lakini kabla ya kuitwa Kijichi ilikuwa inaitwa nini Kijichi?
Ilikuwa pori tu hiyo kibichi imekuja baada ya watu kuona kwamba katika kulikuwa na wanyama huku hawa nani viruku, unajua we viruku, mbawala, unasikia
Viruku ndo ni ngoja viruku ndo.
Vidukwi.
mbawala
Ah.
Viduku mimi najua dogo dogo wale kama wale.
kama mbuchi kama mbuchi kabisa wale. Unaona haya, kulikuwa na nani hawa nokea hata chungula alikuwa anapatikana huku, chungula pori yule, kote vyote hivyo vilikuwa vinapatikana huku. Kwa hiyo chacha ikawa watu wanakuja kuwinda huku, kuwinda wengine alichi namna gani, mbona ina nini na nini, mmoja mmoja naanza kuhamia na mahali pake na mahali pake, lakini sasa asabu ndio ikawa hiyo ya wanyama.
Haya.
Kila sao lako bichi hakuna lazima lisambuliwe.
Kuna
Unaona, ukipanda muogo unasambuliwa na ngelele, ukinashi wako na
mbichi. Nazi mbichi au?
sio nashi mbichi, nashi sasa si haijakomaa. Unaona bwana, basi kila kitu ikawa ndio hivyo. Basi wakasema ai, huku jamani
Nazi kama haijakomaa ina maana dafu.
shibichi hilo rangi inaonekanaje? Kwani ubichi tunachungushia rangi kijani.
Ubichi jamani wa kitu si rangi yake kijani.
Rangi ya kibichi. Sasa Jangala mimi nimekuelewa. Mbembe, jinsi ulivyoelewa kijichi. Kwa nini inaitwa kijichi?
Mimi kwa kusema ukweli nilivyopata hadithi ya watu kuhusiana na hii Kijichi.
Ngoja kwanza. Tunashungushia halisi ya watu wa Kijichi au tunashungushia Kijichi? Maanake upata halisi ya watu, si unahitaji halisi ya Kijichi.
Ndo sasa mimi nilivyohadithiwa mimi.
Halisi ya watu au maalishiwa na watu.
Hebu ngoja. Mimi ngoja kwanza basi.
Twende bwana, kwa umaalishiwa na watu au halisi ya watu?
Mimi sasa nisikilize mimi kwanza. Nisikilize mimi, nisikilize mimi.
Jangala, Jangala. Jangala ngoja.
Unaelewa?
Jangala wewe unaita utundu.
Nangoja kitu gani?
Unaita utundu kwa sababu wewe umeongea, huyu kanyamaza kimya. Kakusikiliza.
Mbona pale ulivyokuwa unasema wewe kwamba alichi mimi mbona nilikuwa nimekuachia.
Usipomuelewa na wewe ndio utabidi umuulize.
Haya, endeleeni bwana.
Umesikia bwana?
Ulivyoambiwa na watu.
Watu walivyoniambia kwamba hii mpaka kuitwa Kijichi ni kwamba kulikuwa na minazi mingi. Na mpaka sasa hivi hiyo minazi bado ipo. Ipo kwenye sehemu hii na miembe mingi. Sasa kulikuwa na Warundi sijui wakati Warundi au watu kutoka Kigoma walivyoingia kwenye hii sehemu. Na watu wengine walikuja watu wa makabila mbalimbali kama hawa Ndengereko, wa Matumbi wamekuja hapa kwenye mji huu. Sasa walipofika kwenye mji huu ndo wakaja hiyo kama huyu bwana anavyosema albadika sijui nini hiyo. Ndo ikaja ikasemwa Kijichi.
Sasa Kijichi imesemwa kwa nini sasa? Wewe umesema kuna minazi mingi, wa Matumbi, Kijichi, mtu haelewi hapo.
Ndo nakwambia. Nisikiza vizuri. Ni kwamba ile minazi na miembe kama alivyosema huyu, na miembe ambayo ile ilikuwa inadondoka zilikuwa embe mbichi. Sasa kusema mbichi hawajui, ndo akaleta hiyo Kijichi.
Kweli hiyo.
Kijichi kama anavyosema wao abadika. Alichi ndo hicho.
Mbembe bwana wewe, hawa watu walikuhadisia mazungumzo yao hayana mashiko. Unaona? Jangala kiasi kidogo kama vile anapatia patia, lakini vile vile nayo pale aliposema kwamba mpaka nazi mbichi zinaanguka, vile vile mimi sikubaliani naye.
Sikiliza. Nachi ikiwa juu inakuwa mbichi mpaka ikauke, ngoja ikikauka inaitwa mbata hiyo.
Nazi kuna
Nachi lazima ianzie kwenye ubichi.
nazi inaanza
Lazima iwe mbichi.
So
Sawa?
Jangala, nazi inaanza kidaka.
mbichi mbichi nini sasa?
Kilaka.
Inakuja dafu.
Alafu
Inakuja sijui dunduka.
Sasa runduka.
Ambalo alina
Ngoja imekaa kule imepatwa na marashi yoyote, mtikisiko yoyote, inaanguka, inaisha katika tawi kole. Sawa? Katika kole ina nachi chungu nzima, sawa? Lakini inaisha ikatokea moja ambayo imepatwa na mashara inaanguka. Ikianguka ile ndio inaitwa runduka.
Haya inaitwa dunduka.
Lakini bado mbichi.
Lakini kuna kidaka, kuna dafu na kuna nazi. Lakini nazi mbichi hakuna. Nazi mbichi hakuna. Sasa Jangala uliposema, ngoja na mimi nimalize bwana.
Sikiliza kwanza bwana.
Mimi si mwenyekiti. Hakuna nazi mbichi.
Sasa nachi mbichi hakuna namna gani?
Ipi nazi mbichi ipi?
Jamani.
Nazi mbichi ipo, ipi nazi mbichi?
Kwa mfano kwenye nachi kule ikiwa juu kule ile imapikwa. Imaiva ile, sio mbichi. Sasa unasemaje nachi mbichi hakuna?
Sasa kuna ngoja nikwambie.
Sasa kwa maana hiyo kuna nazi iliyoiva.
Ngoja.
Tuzungumze.
Nachi inaenda katika mpangilio uliousema, sawa? Kuna kilaka, maana yake hii hata maji yenyewe ndani hamna. Unasikia?
Hiyo hiyo kidaka,
Haya, inakuja ikikomaa komando inakuja kuwa rafu.
Haya.
Ndani humo unapata na hiyo rafu, kuna rafu ile wenyewe wanaita wenzetu hawa wengine hawa wanapenda anywe maji tu, hata nyama ile hamna. Na hiyo rafu ina makundi yake, hiyo laini mwingine anapita mtu wa marafu hapa anaambia bwana we nipe rafu la kushiba hapa.
Dafu hiyo. Wewe akizungumza rafu sio rafu za mpirani au nini, anazungumzia dafu.
Unasikia?
Unaona?
Nipe la kushiba hapa. Wenyewe wale waushaji wanajua kwamba sio nachi, sawa eh? Lakini ina nyama iliyokomaa ndani, akipata ile na maji yale akinywa na
Jangala, mimi nimekubaliana na wewe. Nimekubaliana na Mbembe. Kiapa hapa tu. Lakini kwa kuwa sisi tuko Kijichi na Kijichi ina wazee wa Kijichi.
Ndio.
Mimi nafikiria twende kwa mtu ambaye anaishi Kijichi afu atupe maana halisi ya neno hili Kijichi. Mnasemaje kuhusu hilo?
Mimi niko dhahiri. Safi. Twendeni kwa mtu ambaye anaweza akatutamu.
Unasemaje Jangala, kubali basi au tukubali hilo hilo?
Kwamba alafu lipo bichi na hilo wivu.
Nyie mnakubali?
Sisi tumekubali. Twende.
Sawa, shamfanyaje?
Haya.
Mimi kwanza nikwambie mwenyekiti, mimi nimekubali. Nimekubali kabisa wala sina wasiwasi. Kwa sababu hiyo mambo ya rafu sijui mambo ya barabadika yatakwenda kujulikana huko tunakokwenda.
Ah, ngoja kwanza. Mimi najua siwaelewi nyinyi.
Unatuelewa vipi?
Mimi mwenyekiti, mimi mbona nakuelewa wewe? Mimi nakuelewa wewe.
Sasa huyu sasa niongee Kiingereza hapa. Wewe utaelewa?
Mambo nani?
Wewe utaelewa Kiingereza?
Kwani Kiingereza gani ambacho utaongea wewe mimi sikijue? Ongea Kiingereza kama mimi
Na lengo letu sisi sio kufahamishana Kiingereza. Lengo letu sisi kujua Kijichi.
Ah.
Na kabla ya Kijichi kulikuwa kunaitwaje?
Ndio.
Sasa yeye anataka mimi nitamke kama anavyotaka yeye.
Haiwezekani.
Inawezekana?
Haiwezekani. Twendeni.
Twendeni.
Twende. Wewe mbona mbishi?
Huyu mbishi mimi nakwambia.
Sasa ubishi wa nini?
We mbishi. We mbishi tu.
Huyo tunamwendea binadamu. Sawa eh? Na mimi ni binadamu. Sawa?
Sasa unataka nini?
Nayoyaelesha mimi, yaani ninayoelesha mimi kwamba kama hayapo tunaenda sasa, alafu yakawa yanarudiwa yale yale.
Binadamu bila. Hamna bwana. Hamna.
Tufike huko kwanza. Makini sana ni mabaraza.
Sio makelele, sio makelele, kwa sababu kule kama watu tulikuwa mtu mwingine anatolewa akili huyu.
Sasa unatolewaje akili nawe mtu mzima bwana?
Ah.
We mtu mzima unatolewaje akili?
Hapa ndio kuna bwana mtu wa Kijichi. Yupo hapa anaitwa Mkopa.
Ni nani?
Odi.
Wageni wangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abda.
Salamu.
Oli wale.
Karibu karibu.
Asante.
Oho, mstahiki. Karibu karibu karibu.
Na bwana vipi?
Naam naam.
Na salamu alaykum.
Tumekuvamia mheshimiwa.
Salamu alaikum. Sawa.
Bwana sisi wageni wako. Kama wageni wako bwana, tunaomba tukaribishe kwanza.
Haina shida. Basi karibuni.
Na.
Asante bwana.
Karibuni.
Asante sana.
Ugeni haukataliwi.
Au
Ili mradi uwe na heri tu.
na sawa, inshallah.
Kabisa.
Tumeshafika kwa mwenyeji wetu, ameshatukaribisha. Bwana, sisi kama tulivyokuambia wageni wako, tunaomba jitambulishe. Baada ya kujitambulisha, utuelezee tunataka kujua nini maana ya Kijichi na kwa nini kumeitwa Kijichi na kabla ya Kijichi kulikuwa kunaitwaje? Karibu sana.
Swadakta. Hapa hamjakosea na wala hamjapotea. Kabisa kabisa. Hamjapotea na wala hamjakosea. Suala la kwa nini Kijichi?
Mimi nafikiri kwanza ujitambulishe.
Dhahiri kabisa.
Zaidi
Dhahiri Sheikh. Mimi bwana naitwa Salum Ibn Muhammad wa Mkopa. Ni mwenyeji wa Kijichi.
Ndio.
Sasa tunarudi katika mada yetu. Kwa nini Kijichi na kwa nini ikaitwa Kijichi?
Ndio bwana.
Kijichi kama Kijichi ni mtoni. Kabla ya Kijichi kwanza ilikuwa inaitwa mtoni tu. Na mtoni vipi? Ni mtoni ng'ambo. Kwa sababu mtoni kubwa, kuna mtoni namba 5 mashine ya maji, kuna mtoni Kichangani, kuna mtoni mpaka kwa Kabuma, kuna mtoni kwa Ziziali, kuna mtoni mpaka ikaja mtoni Kijichi. Nini sababu ya kuitwa mtoni Kijichi? Hii mtoni Kijichi kama unavyojua, miaka ya nyuma kutoka Mtongani, mtoni Mtongani kuja Kijichi au kuja mtoni Ng'ambo. Ni mtoni Ng'ambo. Hii Kijichi imekuja baada. Kuja mtoni Ng'ambo, yani uwe na sababu za msingi. Kwa sababu ni mahali ambapo kulikuwa na mapoli si ya mchezo. Tuseme ni mashamba ambayo kama pamoja na mapoli. Kuja uwe na sababu za msingi kabisa kabisa.
Naambia hao wabishi.
Sio utoke kwamba unakwenda ng'ambo tu, ng'ambo ng'ambo, unafata nini? Na kulikuwa hakuna njia yoyote ya kupita, ni lazima